Al Hilal wapinzani wa Young Africans wana wa Omdurman jana wamempasua mtu bao 4-0 kwenye ligi kuu soka pale nchini Sudan. Nilichokipenda zaidi kwao ni kufuata ile misingi ya football science katika kumaintain ile game fitness ambayo wao wameweza kuifanya katika siku ya jana. Kucheza mechi katikati ya wiki, it's a perfect chosen kwao kama Al Hilal, hasa kuelekea katika mchezo wa Young Africans. Nimearifiwa kwamba Young Africans pia wapo kwenye utaratibu wa kucheza mchezo wa kirafiki na Green Warriors. Hii ni timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza kabla ya kusafiri kuelekea pale Sudan kwa ajili ya mchezo wao. So nao pia wanaishi kwenye football science ili mambo yaweze kukaa sawa zaidi katika mazingira ambayo wao wanayaona. Jen Fumba kwenye Instagram anaandika, anasema angekuwa yeye ndo kocha Young Africans Nasruddin Mohamed Nabi na jinsi watakavyokuja Al Hilal Omdurman, angefanya mambo makubwa yafuatayo. Angemweka bench Khalid Aucho, daktari wa mpira huyu, alafu angemwingiza Gael Bigirimana, hebu piga picha. Then akaenda kutengeneza ile pacha ya yeye pamoja na Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu. Then Bangala atumike kama majukumu ya kukaba pace kama atumikavyo Fabinho wa klabu ya Liverpool, au wakati Bigirimana atumike pengine kuangamiza wapinzani akiwa katika eneo lao kama afanyavyo Thiago Alcantara wa Liverpool. Hii ni kutokana na ubora wa pasi ndefu za Alcantara pamoja na Bigirimana wakiwa kwenye nusu zao, haswa katika positive transition moment ambazo wapinzani huwa kwenye umbo la kushambulia, umbo ambalo ni dhaifu sana kuangamizwa kwa mashambulizi ya haraka na ya pasi ndefu zaidi. So unampumzisha Khalid Aucho kwa sababu yeye ni one touch player, yaani ni mchezaji ambaye akiupata mpira anauachia mara moja, hataki kukaa nayo mari sana kiasi kile kama Gael Bigirimana. Ila Aucho ni master wa short passes, wakati Bigirimana ni master wa long passes, yani zile pasi ndefu. Maanake anaweza akaipiga hapa long pass ikadondoka mbele ya Morrison, na kwa mwendo wa Morrison manake anaondoka, ama pinpoint pass kwa Fiston Kalala Mayele inakuwa ni rahisi zaidi yeye kuondoka na kuweza kutengeneza uwiano wa kuweza kupata matokeo. So Aucho inabidi anzie bench kwa sababu yeye ni one touch player, and kumbuka kwamba game ya Young Africans na Al Hilal Omdurman, always Al Hilal lazima watakuja wakiwa na straight energy kwa ajili ya kuweza kumshambulia Young Africans kwa kiwango kikubwa. So Yanga atahitaji kuwa na discipline ya kiwango cha juu zaidi ili kukabiliana nao. Na unakabiliana nao vipi? Pale wanapoacha mianya, unakuwa na master of the long passes player ambaye Morrison, Jesus Moloko, Fiston Kalala Mayele, hawa ni watu ambao wana energy na wanaweza kukimbia. At a time inapoonekana mwanya umepatikana, long passes inapigwa, then ikidondoka sasa ni swala tu la position kwa opponent. So unavunja lile umbo la ulinzi ambalo linakuwepo baina ya idara ya ulinzi pamoja na idara ya ushambuliaji ya timu husika. So utakumbuka kuwa hii ndio game ambayo inatakiwa mpira ufike kwa wapinzani within a no second immediately. Yani after regaining a position in that positive transition moment, baada ya kuupata mpira tu, yani katika muda wa sekunde 2-3, mpira tayari unatakiwa umeshafika kwenye eneo la mpinzani. Na unafikaje? Unafika kwa long passes and not a short passes au zile one touch passes ambazo zinapigwa na Khalid Aucho katika mazingira ambayo yanakuwepo zaidi. So mchezaji ambaye anaweza kuyafanya hivi kwa club Young Africans, it is all Gael Bigirimana, ndio mwenye usahihi zaidi mkubwa wa kufanya haya kiasi cha kuweza kuinufaisha Young Africans katika mazingira makubwa zaidi. Deep lying playmakers, kuna wachezaji kama Sergi Busquets wa klabu ya FC Barcelona, lakini kuna Thiago Alcantara Liverpool, Andrea Pirlo ambaye sasa hivi ni ameshastaafu, Joshua Kimmich wa FC Bayern na Gael Bigirimana ambaye anacheza ndani ya klabu ya soka Young Africans. So hawa wote wanaitwa viungo wakabaji, ila huwakuti hata siku moja wakiminyana pengine na kukimbizana hovyo hovyo tu kukaba. So wao ni wazee wa kuretaining a position. Inapopatikana maanake mtu anaishi nayo na kuweza kuifikisha katika eneo stahiki ndani ya muda mwafaka. They do often keep distracting opponent from deep of their own half.
Kwa hiyo kazi yao ni kuhakikisha unafika within a second na mwisho wa siku mtu anaonekana kuweza kunufaika katika mazingira ya wazi zaidi. So Nabi kama anahitaji kuweza kuangalia namna kuweza kuwin, nadhani hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo anapaswa kuweza kuvishadidia zaidi, hasa anapoenda katika kiwanja cha ugenini cha Omdurman pale nchini Sudan. Tunafahamu watu wengine wanasema ni kama CAF imeisaidia Young Africans kupunguza kasi ya mashabiki wa Al Hilal kwa sababu tayari imeshatoa onyo baada ya mashabiki wao kusababisha ghasia dhidi ya St George Ethiopia. Endapo wakirudia kwa Yanga watacheza mechi zao bila mashabiki. Sudan no fujo anymore. Naiona Young Africans pengine ikitengeneza uwiano wa kumfuata Simba kunako group stage kama a football science ikiweza kuzingatiwa ipasavyo zaidi katika mazingira ya wazi, kutokana na sehemu ya matamanio na matarajio makubwa zaidi ambayo Young Africans wanayahitaji kuyaona katika mchezo wao wa siku ya Jumapili pale katika uwanja wa ugenini wa Al Hilal Omdurman. Unakubaliana na a sort of point ambazo nimezizungumza hizi? Naomba uniachie maoni yako na usahau kunifollow kwenye Instagram, natumia kama Musa Nkoningo.